Shukran za dhati zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Nao kuna vita zingine huwezi kuzipiga na ukafanikiwa, na moja kati ya vita ambazo amekuwa akipiga William Samoei Ruto ni vita za hizi affordable housing or affordable houses. And kwa wale ambao wamekuwa makini na wamekuwa wakifuatilia hii story, anytime ametumana watu kuizungumzia or yeye anapoizungumzia huaga hatoboi, yani kuhepa ni ngumu. Na mpaka leo hii tunaongea sasa hivi, sijui ni miaka ngapi hii project inaendelea, huaga akijaribu kuileta hii vita huaga ni yeye anapigwa, hawezi kuhepa. Yani moja kati ya vita ambazo hata akijaribu kupiga au kufanya nini hawezi kuhepa ni hii hapa ya affordable houses. And sometimes nashangaa sana na serikali, kwa nini each and every time wanatakaga kuprove kwamba hii affordable housing ni nzuri. Kuna vitu vingine ambavyo wananchi tu wenyewe wanatakiwa kuangalia na wajue kama ni nzuri au kama ni mbaya. Wao kuendelea kuexplain sasa hivi miaka ya ngapi sasa? Si miaka, mwaka wa pili kama mwaka wa tatu kama sijakosea, tayari inaonyesha hapa kuna kitu kinaendelea na ambacho sio sawa. Umenielewa? Kwa mfano, kuna watu niliwaona wameenda huko Citizen and pale mtangazaji akawa na mazungumzo fulani hivi ya wazi tu, kila mtu anatoa maoni yake na anyway, kuna jamaa anaitwa Majuis, eh? Majuis kampa William Zamacho, najua hata popote pale alipo Mr. President anashangaa hawa watu, hii vita ya housing itakuja kutoboa kweli? Yaani watu hawaitaki, not even watu hawaitaki, watu hawaielewi kabisa namna ambavyo ina operate. Naomba uione kwanza video hii hapa, alafu ndo tuzungumze mengi zaidi. Unajua Ruto, rais wetu waga nataka kila mara tunamuelezea kwa nini hii project watu hawaitaki, but again tutaendelea tu kuielezea kwa sababu nao kuna watu wengi ambao nao wanaweza wakawa wanajiuliza the same same questions kwamba oh, vipi hii housing ikoje, mbona watu hawaitaki na mambo kama hayo. Kwa hiyo ione kabisa hii video ndo itakusaidia wewe pia mtazamaji wangu kuelewa vitu vingine. Hii housing ina mambo mengi and the more tunaendelea, the more wanaendelea kuileta hiyo discussion, the more tunaendelea kuwapa hizi facts na wananchi wanataka kujua ni kitu kipi kinaendelea kwenye serikali hii na kwenye hizi projects za housing. Kwa hiyo tazama, alafu ndo tuzidi.
Kujua housing ni nini, na nimesikiza kwa makini sana nisikie hii housing ni nini, kwa sababu mimi sijaielewa hii housing ni nini. Na tumeanza na mwenzangu hapa, sijaelewa, nimesikiza sana.
Hujaielewa kivipi? Na nyumba watu wameingia.
Ndio nasema sasa, ukisikiza vile wanaongea, tukianza na mwenzangu hapa Ann Kihato, yeye ndio chairman au ama chair lady wa pale kwa Mukuru. Mukuru ina jumla ya watu 300,000, 300,000 plus. Yeye kama chair lady ashachukua yake bed sitter. Alafu watu ambao walikuwa wapewe, anasema waliangalia kwa kila nyumba walikuwa watu sijui 800. Sasa ukiangalia watu 300,000, 300,000, alafu ako hapa anaambia Wakenya watu wa Mukuru walipata nyumba. Hiyo hata si 1% ya watu ambao tunaongea, ni asilimia sijui 0.00 what ya hiyo nyumba. Nimesikiza mwenzangu hapa engineer akisema ya kwamba hata mainjinia ambao wangetaka sana kuhusishwa kwa hizo nyumba kuko na shida, wanalalamika hawajahusishwa. Nashangaa nani hao wanajenga hizi nyumba. Nimesikiza mwenzangu hapa akielezea akasema hizo nyumba kuna kuwaga na muda wa miaka 2 nyumba zinaisha. Ukamuuliza swali nzuri sana, Wakenya wanauliza hawa watu wakitoka wataenda wapi? Nikasikiza sana nisikie ile anza ile jawabu atakupea, hajakupea jawabu yoyote. Nataka kusema hivi, huu mradi wa housing ukianza na president mwenye alikuwa the fourth president Uhuru Muigai Kenyatta, ulikuwa mradi mzuri sana, kwa sababu ulikuwa mradi wa kwanza kuondoa mitaa ya mabanda katika miji yetu, miji ya Nairobi, miji ya Nakuru, Kisumu na Mombasa. Lakini hii serikali ilipoingia walichukua hii ni kama biashara. Kwa sababu nasema hivyo kwa nini? Mimi sikatai watu wajengewe nyumba, ni vizuri. Lakini watu ambao pia wanajengewa nyumba, tunaangalia hizo nyumba kama ni biashara.
Unaponiambia Mukuru kuna jengwa nyumba, mi nafurahia sana watu wakijengewa, lakini hizi nyumba zinajengwa mpaka mahali ambapo ni kama Ol Kalou. Unaona Ol Kalou na Kirinyaga, nyumba zinajengwa pahali ambapo watu hakuna mtu anataka hizo nyumba. Nasema hivyo kwa nini? Unapojenga studio kama hii ya Kihato hapa hivi, studio ni 700,000. Ataniambia kama anakosea, 700 to 1 million. Hiyo ni bed sitter. Plot moja pale Kinangop ama Kirinyaga ni 250,000. Hiyo ni 50 by 100. Ukiwa na elfu yako 300 ushajenga 2 bedroom. Nyumba nzuri sana ya familia. Sasa nikuulize wewe ukiwa mkaazi wa huko Kirinyaga ama huko Ol Kalou ama Mumias ama Kakamega, unaweza toa 1 million uchukue studio. Unajua studio wa Kenya wanajua nini? Studio ni kanyumba unaweka tu kitanda na choo pale. Hiyo ndio studio.
Hapo kuescape inakuwa ni ngumu. Kuhepa tu useme bana, nimenawa hapo, nimemalizana nayo, ni ngumu. Yaani ukileta discussion unapigwa. Ukileta discussion unapigwa. Hiyo haina sehemu pa kwenda hiyo. Naweza nikasema hivyo. Lakini si tutarudia mpaka siku gani? Lakini affordable houses or housing kwa namna wewe kivyovyote ambavyo utaiweka, there is no problem. Bora tu umejua project za affordable, watu wanasemaga hivyo ndo usio unaleta mchanganyiko. Bora tu ushajua. Number one, watu kuamini serikali kwa hii project ni ngumu. That's it. Point ya kwanza. Umepata? Yani watu hawaamini tu. Watu hawaamini. Umepata? Yani watu hawaamini kuna namna eti affordable housing or houses zinarahisishia mwananchi maisha. Umenielewa? Kuamini kama serikali kupitia hizi affordable housing wananchi wana benefit ni ngumu sana. Mimi sinakaa mgeto, nakaa mtaa. Mimi nakaa mtaa mpaka leo. Mimi naongea hapa, mimi nakaa mtaa. Nina vijana ambao wako hapa mtaa. Mitaa ambayo mimi naishi hakuna affordable houses. Sijui kama unanielewa. Hakuna. Sasa unataka kuniambia ina benefit vipi vijana? Kwa sababu zinapatikana sehemu moja moja tu, sehemu moja. Kama Nairobi hapa zitakuwa zinapatikana sehemu ngapi? Na hata hizo sehemu ni wangapi hata wanafaidika? Na hata wakifaidika, wale wachache ambao watafaidika, watafaidika kwa muda gani? Uwezi ukamaliza ghetto kwa kuwajengea manyumba nzuri. Wanakaa ghetto kwa sababu hawana uwezo wa kulipia nyumba nzuri nzuri. Umepata eh? Sasa unapojenga alafu unaniambia unajaribu vipi unawainua kwa njia gani? Yani ni njia gani hiyo? Huko ukienda kwa affordable houses kuna kuaga mpaka na parking, ndugu yangu. Hata na nyinyi wenyewe mkiangalia hizi slums, kuna mtu anaenda kupaki gari pale. Kuna mtu hata ana uwezo wa kulipa nyumba 20,000 jamani, mtu anafanya kazi analipa shilingi 8,000 kwa mwezi. Unataka nyumba, anunue nyumba ya milioni 1. Wewe unajua milioni 1 hata wanaofanya kazi benki kuna wengine hawezi wakapata milioni 1, ndugu yangu. Sasa mnataka kuniambia hapo unainua mwananchi, unamuinua vipi? Yaani kuamini inakuwa ni ngumu. Huwezi kuamini serikali. Machuma wao wenyewe ndo wanajua ni sehemu gani wanatoa. Nipe hardware ya mtaani ambayo ushai kuona inachukuliwa simiti inaenda kujenga affordable, ndo tuseme bwana ina benefit mtu wa mtaani. Ndugu zangu, na hata ambaye anauza simiti, wewe unadhani ni mtu ambaye ana maisha kama ya hawa watu wengine? Huyo ni mtu ambaye ana hardware. Yaani ikifikia point mtu ana hardware, ana supply kwa affordable. Huyo sio mtu wa kawaida ndugu yangu. Kuna namna akapata hiyo deal. Haya, sasa hivi uchumi ni ngumu, hali ya maisha. Yaani sisi hapa tunazungumzia tu chakula, mafuta, kodi. Yaani ni rent, mafuta, ndio unapata mapetrol, manini manini hizo, afu na chakula. Hivyo ndio vitu ambavyo tunataka kuangalia. Yaani mimi ukimwambia mtu wa ghetto si nyumba nzuri, si ma bed sitter, anashangaa na kuangalia hivi anashangaa. Oh, kwani amekwambia hawezi kupata bed sitter sehemu zingine? Hata kama ni 4,000 ndugu yangu. Lakini pia kuna hofu ya ufisadi. And ufisadi, unajua watu wanaamini hapa, unajua kila mara miradi mikubwa humalizika, waga lazima kunakuwa na kashfa. And Wakenya wanaogopa labda hizi pesa zao ambazo wanakatwa kila mwezi bwana, kuna watu wana benefit na sio wao. Umenielewa? Issue za ushuru watu wanatozwa hapa, lakini sisi huku kwetu tunavyoipata hiyo pesa hawataki kujali, hawataki kuangalia tunaipata vipi. Unajua kama kuna mtu angekuwa anashughulikia umepataje hiyo hela, inakuwa rahisi.
Ugumu wa kuipata hiyo hela ikoje? Yani hata wakati mimi nakuja kuchukua naichukua vipi? Umenipata? Kipaumbele mbaya. Hapa ndo unakutaga Wakenya wengi wanahisi serikali inapaswa kushughulikia mambo mengine kwanza, sio mambo ya housing. Na sisi tutaielezea tu. Tutaielezea mpaka dakika za mwisho watu waelewe. Kushindwa kwa mawasiliano ya serikali. Unajua wakati maafisa wa serikali wanajaribu kueleza, wanaonekana kama wanajitetea. Yani kujitetea ndo inaonekana, sio kwamba kuna namna vitu vinapangwa hapa. Ni kujitetea. So hii ni vita ambayo hakuna, yani hakuna namna ambavyo utaconvince mwananchi kwamba hizi projects zinafanya kazi. Na tutaendelea kurudia na tutaendelea kurudia. Anytime wakileta hiyo discussion tutakuwa tunawaambia kwamba hapo hamna kitu ambacho mnasema hapa. Inabidi tu tufanye nini? Tukubali kwamba hii haiwezekani. Yani hata kama ndio hivyo unatafuta term ya pili, nyie wenyewe mnajua ni benefit gani mnapata kwenye hizo nyumba, lakini sio wananchi wote wanapata. Sio wananchi wote wanapata. Hata hizi ghetto zote si tu kwamba zimejengwa hizo nyumba, watu bado wanateseka tu. Hizo sio njia, umenipata, za kumuinua mwananchi. Anyway, maoni yako niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240-549-5704, 240-549-5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.